Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, twashukuru kwa wote kufika katika hafla yetu ya leo. Bila kupoteza muda, kwa sababu wakati ni mdogo, itabidi twende haraka sana. Na wa kwanza kumkaribisha hapa inshallah atamwita Muhammad Abacha atusomee Qur'ani ma tayasar kidogo hapa tupate furaha za nyoyo. So bila kupoteza wakati, Muhammad Abacha aje karibu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Allah amzidishie hifadhi yake. Na bila kupoteza wakati tumkaribisha Ustadh BABUALI, ndio mwenye class hizi za motivation class.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni furaha kubwa kukutana katika kikao chetu hichi ambacho twasherehekea leo katika klasi zetu hizi Mandhry Motivational Class. Leo ni mwaka wa 13. Takbir! Bila kutukua wakati, mgeni wetu wa heshima Sheikh Mudhari yuaje atakuja hapa vile vile, na pengine niwape brief history ya hino klasi ilianza vipi. Chanzo chake kilianza mbali sana, ambacho mimi mwenyewe ni mambo kwenye 70s yalinikumba mimi, na nikabahatika nikapata daktari nikiwa katika severe stress kwenye 71 72, 1971 1972, nikiwa niko Malindi, ambapo nilitukua jukumu la kumanage wholesale business ambayo wengi ambao wakati huo nafikiri mnamfahamu mzee wetu marehemu, Mungu amrehemu, mzee Msele Mtimami. Nikawa mimi ndio nimekuwa manager katika ile duka. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, ile kazi ilikuwa ni si mwanzo kwangu, I had the experience, lakini nikawa ikanipa stress kubwa sana. Nikabahatika nikenda kwa daktari ambaye wengi wakati huo pengine katika wazee hapa waweza kumkuwa wamfahamu huyo daktari. Yeye ni Myahudi akiitwa Dr. Rosinga. Nilibahatika baada ya kuwa katika severe stress, huyu daktari akaamua anipe classes. Nikawa kila jioni nenda kwake akini console mimi.
Baada ya kujua tatizo langu, akanipa quotes mbili mimi, akanambia, "Your life is what your thoughts make it. Change your thoughts and you change everything." Mimi nikaanza transformation kutoka hapo. Kila jioni mimi naenda kwake when I was very very young, 1972 73, sijafika miaka hata 25. Funzo hilo nilopata mimi, nikaanza reformation ndani mimi, nikaanza kugeuka ndani katika kubadilika mawazo yangu kulingana na yale aliyokuwa akinipa mimi. Nikabahatika hino duka baada kupata mawaidha mengi kutoka kwake, na asemekana wakati wake yeye he was one of the top psychiatrists katika Afrika. Mimi nikabahatika huyu akawa ni kama mwanafunzi wake mimi, akaingia mahaba kunipenda mimi. Nikaanza kugeuka, nikageuka, nikaingia kazini. Alhamdulillah, jukumu nilokuwa nimelitukua mimi pale Malindi, ambao wanifahamu, ikawa ndio leading wholesaler Malindi. Takbir! Nikaishi Malindi, nikaja zangu Mombasa, ambao waijua Kaskazi waijua. Sasa kuifanya hino story short, baada mimi kujijua tatizo langu, tatizo ni ndani yangu, ilikuwa sinde yangu. Nikaamua mimi baada ya kuja hapa 2008 nikaanza kuestablish hino class. Wanafunzi wako kina Zakaria nani Abdulsamad Muadhi, tukaanzisha klasi tukiwa watoto kama sita saba, ili yale ambayo mimi yalinifika nikasema nitaanza kuwapa wanafunzi ili wapate kugeuka ndani, na ndilo tatizo letu kubwa. Watoto wetu sikuwa they are not capable, they are very very capable, lakini kuna ile inner voice ambayo saa zote yawaambia wao, wewe huwezi, wewe utashindwa. Alhamdulillah, klasi ikaproduce watoto wazuri sana. Leo I'm very proud katika hino klasi since tulipoianzisha, watoto wengi ambao twajivunia leo, leo wako na mabusiness, leo wako na makazi, they are managers, na tutakuja wengine siku nyingine inshallah, tukiweka kikao kama hichi tutawaalika wale wawe wako hapa. Kwa hivyo wakati ni mchache sana. Hino klasi, that's how it was established, kwa kuwa vijana wetu tujaribu kuwasaidia kwenye ile inner world yao, fikra gani ndani zapita kwao, ndio kaona they are very easy to give up, kwa sababu kuna hino sauti ya ndani ambayo yamwambia wewe huwezi, wewe kwenu hamuna mabongo nyinyi, kwenu nyinyi hamuna uweza, mi maskini, nothing to do, yote ambayo wafikiria nothing to do with your achievement. Kwa hivyo sina wakati wa kujieleza zaidi, isipokuwa shukurani kwa kuniunga na kuwapa morali hawa vijana, manake hailekei wawe watoto watakuja wazawadiwe na hakuna wazazi, hakuna watu ambao they will support morally. Kwa hivyo si wakati wa kuzungumza leo, isipokuwa shukurani kwa kuwa na mimi katika kikao hichi. Jazakumullah khair.
Sasa tutakaribisha one of the judges, eh? Mmoja atasimama atajieleza kuhusu vipi wanapeleka mambo kama haya. Ustadh Badi inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia Interview itakaofanyika baina ya wanafunzi wanaohudhuria katika klasi hii ya motivation class ya Babu Ali. Tukiwa hapa tuko majaji watakaojaji hii interview vile itakavyofanyika. Majaji hawa ni watatu na ndio watakaotoa maamuzi. Ikiwa mimi ndio kiongozi katika majaji hao watatu. Wapili wangu ni Bilal na watatu ni Jamal. Nidhamu tutakaoitumia katika kutoa mshindi, tutaangalia vitu vitano katika washindi 14, katika washindanaji 14 watakaosimama hapa. Mtu atasimama, atapewa time dakika 3 mpaka 5. Nidhamu tutakaoitumia ni kuangalia vitu vitano, ambazo vitu vitano vyote vina point 16. Kitu cha kwanza ni time. Wewe kama mshindanaji, time yako ni dakika 3 mpaka 5. Ukipita umekosa maksi za time, ukipunguza umekosa maksi za time. Pili, na mshaelezwa, ni mavazi, namna ulivyovaa. Tatu ni utangulizi, vile namna utakavyoanza. Nne ni speech yako, vile namna utakavyotoa speech. Tano ni namna utakavyomalizia katika kujieleza ile speech yako. Katika hizi zote tano, nne zina points mbili mbili. Speech peke yake ndio iko na points 10. Na hivi ndio mfumo tutakaotumia katika kutuja wale washindi. Shukran.
Kidogo nimeghaflika kutaja topic ni kitu gani. Topic ni how to conquer your fear, kama vile mnavyoona. Vipi fear yako ilitoka wapi? Fear inafanya nini katika maisha yako ukiwa wewe una hofu, na remedy yake ni nini? Vitu vitatu hivyo.
Inshallah tutakwenda direct kwa wale watakao participate inshallah. Si vijana wote wa mapanga hapa. Umezoeleka Kibokoni miaka miwili mitatu, miezi miwili mitatu hapa watu wapigana mapanga tu, lakini na wazuri pia wapo, si wote wabaya. Bila kupoteza muda inshallah tamkaribisha Anwar, Tahir Anwar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Tahir Anwar Tahir kutoka Kibokoni, mtaa wa Crazy Boys. Unajua nikisema mtaa wa Crazy Boys namaanisha nini? Yaani namaanisha polisi hawezi, yani polisi lazima atakushika kinamna yoyote, si lazima akushike na sigara ama na kiribiti mfukoni. Pale ni maeneo. Sasa mimi nilikuwa na marafiki zangu pale huwa maskani twakaa. Sasa nikasema nitajiepusha vipi pale pahali kuondoka. Nilikuwa na hofu marafiki zangu na wakaona mimi mbaya, lakini alhamdulillah nikapata rafiki yangu mmoja ananiambia kuna mazoezi kwa Coach Omi, akanipeleka. Nikienda kule mazoezi nikaona watu wana training, ndo nikaingiwa na hofu mara mbili yake, maanake vile watu wanavyo training niliogopa sana, lakini alhamdulillah niliona mandugu zangu wakubwa na wadogo vile wanavyo training, mimi pia nikapata moyo na ujasiri wa kutraining pale pahali. Alafu alhamdulillah pale pahali nilivyoanza kujoin pale pahali, sasa coaches zilikuwa kitutia imani na kusema sibabul muslim wa kitalu kufrun, kwa kupigana, kwa kutukana Muislamu ni fusuku, ni nini? Fusuku wa kitalu kufru, na kupigana ni ukafiri. Alafu pale pale nilipata marafiki zangu wa Majengo pamoja na Bondeni, nilijuana nao pale pahali, maanake mimi nilikuwa nina tabia sifiki hata Bondeni hapo, maanake nikifika kusema la kweli siwezi bakishwa. Alhamdulillah nikapata marafiki zangu wa huko, nikapata moyo na ujasiri wa kukaa pale pahali.
Alafu coaches zilikuwa na tabia, tukimaliza mazoezi lazima atupe maili matatu, kama vile akituambia Muislamu na Muislamu ni ndugu, Muislamu na Muislamu ni ndugu, maanake damu ya Muislamu ikimwagika ina thamani kuliko Al-Kaaba. Lakini alhamdulillah mimi sahii mtaa wote naingia na sina hofu ya kuingia mtaa wote. Hata majengo mimi pia naenda, lakini zamani nilikuwa sifiki. Nashukuru Mungu sahii alhamdulillah na marafiki huko na sina hofu ya kuingia mtaa wote. Alhamdulillah rabbil alamin, billahi tawfik.
Okay, kazi ya majaji wenyewe watajua vile watakavyomuhesabia. Wa pili tunakuja kwa Yahya Fuad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Leo tuko hapa kuongelea kuhusu fear, na wengi wetu tunaweza kuwa hatujui maana halisi ya fear. Ni nini fear kwanza? Fear is a feeling that is triggered by threat. Na hiyo threat yenyewe inaweza kuwa ni imagination ya mtu au reality. Sasa mimi nimecategorize fear into three parts. One ni fear ambayo ni lazima kwa binadamu, na hiyo ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Quran tumeona mara nyingi Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, na zingine nyingi sana. Hiyo ni fear ya lazima kwa binadamu. Ya pili ni situational fear, ni fear ambayo inakuja na situation ile uko ndani yake. Kuna situation zingine ukiwa, kwa mfano, ukimwona polisi unamwogopa, ukimwona mnyama wa pori unamwogopa. Hiyo ni situational fear, inakuja na situation ambayo uko usiku ukilala, uko kitandani peke yako, nyumbani umejua uko peke yako na iko giza. Ukisikia mlango umefunguliwa, ukisikia mtu anatembea ndani, you tend to have that fear, unaogopa, kuna hofu fulani unaipata. The third one ndo ile mbaya sana, and that is something that comes from our imagination, from deep down our mind. Hiyo fear ndo ambayo binadamu anafaa kuipigana nayo ili afanye kitu na maisha yake. Katika maisha yangu mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi mzuri wa kuongea Kizungu. Nilikuwa nikipenda kufanya kitu tunaita public speaking, lakini kuanzia primary nikiambiwa nifanye, kila mara kuna hofu fulani mimi niko nayo, najiambia nikienda huko mbele na nikaongea vibaya, watu watafikiria nini, itakuwaje? Ile result inayotoka kutoka hapo ndio ilikuwa ikinisumbua. Nilipofika high school nikajua ya kwamba hiyo fear inatoka kwa kitu ambayo mi sina elimu nayo, the future, kitu ambayo nikifanya outcome yake baadaye itakuwa vipi. Kweli tumeambiwa think twice before you leap, lakini si katika kila situation. Kuna mwalimu amenishika mkono akaniambia you can do anything you put your mind into. Nikamwambia how, mimi mwenyewe sijui kama naweza fanya. Akaniambia ukifanya hiyo kitu unayoogopa, face it kwanza, jaribu kuifanya, alafu utakuja kujua baadaye hiyo matokeo itakuwa ni nini. Ukifail, ameniambia jua ya kwamba failure iko na maana nyingi sana, take the positive one. Mimi nikachukua fail maana yake kuwa the first attempt in learning. Nikajiambia ukifail leo ndo mara yako ya kwanza unajifunza kitu, na kesho ukifanya kitu hiyo hiyo tena hautaifail tena. Nikamwambia ni sawa, nitafanya public speaking, lakini nikianguka samahani. Akaniambia hakuna mtu atakuuliza kitu, We jaribu mara yako ya kwanza. Nikaenda nikafanya research, nikajua ya kwamba it is the human brain that generates the fear ya kwamba watu watakuchukulia vibaya na ile kitu ambayo hujui itakuwa vibaya. Nikasoma aya katika Quran ikisema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nikajua ya kwamba hizo vitu vilivyotajwa hapo yote, vitu vitano, ni vitu ambavyo binadamu havijui kabisa, ni vitu ambavyo vinajulikana na Mwenyezi Mungu peke yake, na vitu hivyo ni vitu vitakavyokuja baadaye. Nikajiambia kama Mwenyezi Mungu anajua ile kitu itafanyika baadaye, wacha mimi nikajaribu na ningojee matokeo. Nikaanza kufanya na nikafaulu, alhamdulillah. Ndio maana leo nimeweza kusimama hapa mbele kuzungumza. Shukran.
Anayefuatilia ni Masud Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kwa majina mimi naitwa Masud Muhammad Salim, natokea hapa hapa Kibokoni, nyumba yetu ni hapo nje ya msikiti Mandhry. Nimesimama hapa kuelezea kuhusu fear. Na mimi kama mimi fear ilitoka wapi na vipi nilipigana nao na vipi nikafaulu. Fear yangu mimi ilitoka kwa marafiki zangu. Jambo lolote ilikuwa nikitaka kufanya wananiambia oh, huwezi. Na mimi mwenyewe pia nikijitia hofu nasema nikifanya itakuwaje, sijui vipi. Lakini katika kutembea tembea nikaja nikaingia kwenye klasi ya BABUALI, ya Ustadh BABUALI. Nikaja hapa ndo nikatambua kuwa fear is something that does not exist. Nikaamua kuja hapa katika hii klasi kila siku tukapatiwa remedies. Mimi nikajua fear inaweza ikakufanya ufeli katika mtihani na wewe ikiwa tayari umejiandaa. Na mimi hii pia ishawahi kunipata. Mara yangu ya kwanza kufanya mtihani wa end term 1 secondary, nilikuwa na hofu. The first time yangu kabisa kufanya huo mtihani. Nikikaa nimeenda nimejiandaa vizuri alhamdulillah, lakini the moment pale naangalia ile paper nilishangaa, yani naogopa, hata sijui naogopa nini. What I fear is something that does not exist. Nikikaa naogopa naogopa, nikasahau kila kitu. Lakini next time nikija hapa kwa BABUALI alhamdulillah akanipatia remedies za fear. Nikiingia kwa exam ikawa kabla exams kuna dua nasoma alhamdulillah, na alikuwa mambo yangu yanaenda mepesi vizuri, na ikiwa nikiingia kwenye mtihani alhamdulillah sina fear, na hata paka hapa kusimama pia alhamdulillah BABUALI ndo amenipa uwezo na mimi mwenyewe najisaidia alhamdulillah sina fear. Na mimi na wasia wangu kwa vijana wenzangu, naomba muje katika hii klasi ambayo ina umuhimu wake alhamdulillah. Ukija hapa ndo utajua umuhimu wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila kupoteza wakati inshallah Muzammil.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muzammil Khan na leo niko hapa kwa hii topic, how to conquer your fear. Fear ni kitu kimoja kidogo tu. Nikiwa mtoto mimi nikifanya hesabu zangu ni kama nimerepeat nursery. Klasini nikiona namba yangu mimi ndio mtu wa mwisho, kwa sababu ukiangalia report card, class list kutoka number 1, but the time umenifikia utakuwa umechoka. So nilikuwa na mahofu mingi sana, hofu ya kuogelea baharini, hofu ya kuzungumza na watu, hofu ya kusafiri. Maisha yangu ilikuwa hofu, hofu, hofu. Mimi nikijiona kama loser. Alhamdulillah nikabahatika tukashoot Mombasa, na chanzo changu ya kuovercome fear yangu ni hii klasi. Hii class ndio kila kitu ya kuconquer fear zangu, everything. Kwa sababu wale akatuambia everything is in your mind.
So nikianza na mafear, na mimi nazungumza hapa, sisemi I've conquered all my fears, bado niko na fear mingi sana, kila binadamu ako nazo, lakini Mwenyezi Mungu atakwambia la tahzan. Sasa I will start with one of my fear, fear of being different. Mimi nilikuwa si mtu anacheza boli, sipendi boli, sijishine ndani ya skuli. Skuli watu huenda boli wapata medals nini, mimi sisipati. Mimi nikamwambia mwalimu wangu wa shuleni kwetu twende Kenya Science Fair, akaniambia hapo hatuendi, hakuna mtu anaenda. Nikamwambia mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Bas after a long time, after 2 years of convincing, tukaingia. Mwanzo tukiingia sasa, Memon ilikuwa king wa hiyo competition. Mimi mwenyewe sijui kutengeneza maposta zangu. Nikasema sawa, nikazitengeneza hizo kiholela holela. Project yangu ikafail, it wasn't working hiyo model. Nikasema we will go like that. Tukaenda sub county, county, regionals. Alhamdulillah nilikuwa niko top 4. Tukifika nationals, coast mzima inasema sisi hatupatiwi hata award moja. Nikamwambia mimi nitawaonyesha this time, kwa sababu ni perspection tuko nazo. Tukikwa coast kwa coast we are very competitive, lakini tukipita above coast hatuna competition kabisa. Hii si kwa mambo ya science peke yake, vitu vingi sana. Nikamwambia hapana, at least top 4 I will do it. Na sele tukaingia nationals, nika present project yangu. Sele nilikuwa na present project yangu, watu hata walikuwa wakija, crowd ikikuja ikinisikia, okay, what is the project about? Na alhamdulillah baada ya hiyo competition nika top to 4. So hii ni how I overcome my fears. So mambo ya kwanza, how to overcome your fear, have a mentor. Mentor wangu ni Ustadh BABUALI na hii class. Hii class tukithamini, it's even more worth than gold right now. Hii class imenifanya kitu kikubwa sana, having a mentor, good friends. Marafiki zangu wote ni wale competitive friends. No, you can do it. Why can't you do it? What's lacking in you? Third of all, don't miss your swala. Kama mtu ni tariku swala, basi hofu ila kuingia sana. Wewe ona tu kama uko skuli, kama uko darasani na you have umechelewa kuswali, ona hiyo hofu unayo. Hiyo si hofu, kaswali hiyo hofu itatoka. Number four, always try new things. Mwenyezi Mungu ametengeneza hii ulimwengu mkubwa sana, na si alhamdulillah mavitu halali Mwenyezi Mungu ametufanya sana. Kuna hiking, kuna swimming, kuna ilmu mbalimbali, ilmu za kiteknolojia na ambaye bado we are to discover. Ushaona, reading your Quran nini. So my closing remarks kwa hii class ni musiogope tu, and if wewe wajiona hawezi, waweza. Nafunga kusema hii quote ambayo nilipatiwa na principal yangu, fear has two meanings, either face everything and rise or forget everything and run. The choice is yours. Shukran.
Tunamkaribisha Jamal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina habibina Muhammad, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zimfikie kiongozi wetu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kukusanyikana pamoja hapa kwa darasa ambayo imesababisha vijana wengi sana kutambua yale ambayo wanayo ndani yao, pale mwanzo walikuwa hawajui wao ni kina nani. Mada ambayo tumehudhurishiwa na mentor wetu, mwalimu wetu Ustadh BABUALI ni how to conquer fear. If you want to conquer your fears, first you must recognize yourself. You have to create awareness from inside. Kwa sababu kuna two types of fears. We have normal fears and abnormal fears. Normal fears, this is a fear of falling and fear of noise. Mwanadamu ameumbwa kwa kuogopa hofu, kwa kuogopa kelele na kuogopa kuanguka katika maisha, kuogopa magonjwa, kuogopa kuangukiwa na biashara, Kuogopa kila aina ya kitu ambacho itasababisha yeye kuona malengo yake hayakutumia katika maisha. And we have abnormal fears. Abnormal fears, this is when man let his imagination to run riot. Unafanya fikra zako zinakwenda kinyume na namna mwanadamu anavyofaa kufikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema asli ya hofu ya mwanadamu ni sheitani. Inna shaytana yukhawifu awliyahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema asili ya mwanadamu kuikonka hifia ni imani, kwa sababu kuna kitu sisi ambao tumekuwa tukihudhuria classes za Babu Ali amesema kuna kitu kinachoitwa the voice, inazungumza na sisi na kuambia kwamba kitu fulani huwezi kukitekeleza, huwezi kutimiza malengo fulani, you can't achieve this, you can't achieve that. Babu Ali akatupa remedy, akatuambia remedy ya kuovercome hii fear ni to speak, zungumza mwenyewe, ijibu ile sauti, unamjibu shetani na pia unaijibu ile nafsi yako mbaya ambayo haitaki wewe utekeleze yale ambayo unafaa kuyatekeleza katika maisha. And Ralph Waldo Emerson asema, face what you fear every day and the death of fear is certain. Kile kitu ambacho wewe unakiogopa ikabili kila siku, ifanye kila siku. Kama ni hesabu shuleni, ifanye kila siku practice ya hesabu, utapata kuona ile fear ume overcome na una achieve kile ambacho unachokitaka. Muhammad Ali akwambia, we can never be brave without fears. We have to have fears so that we become brave in life. Something else as a remedy to overcome your fears is your subconscious mind. Subconscious mind ni what we have auto suggestions and hetero suggestions. Hetero suggestions, these are suggestions, ni maongezi ya watu, maneno ya watu, maoni ya watu kuhusu wewe, na kuna auto suggestions, yale mambo ambayo wewe mwenyewe unajieleza. Haya ndio mambo ambayo yanamuua mwanadamu. Unavyojieleza, unavyojichukulia, unavyojithamini. Ukisema kwamba mimi kitu fulani sikiwezi, bila shaka itakuwa wewe hukiwezi, kwa sababu ndani yako umekubali mimi siwezi jambo fulani. Na ukiangalia ukisema kwamba mimi jambo fulani naliweza, Mwenyezi Mungu anakutilia nguvu kwa kuwa uko na imani na tawakkul, na utapata kwamba una nguvu ya kutimiza kitu fulani. Tukiangalia katika remedy nyingine ya kuconquer fear ni swala. Mwanadamu lazima tuhifadhi swala zetu, swala tano alfajiri, sana sana alfajiri. Na hii ni mujarrab, mimi nakuelezeni, alfajiri imenisaidia sana kuconquer fear yangu, kwa sababu ukiangalia wakati wa alfajiri ni wakati ambao wengi wameghafilika nao, wengi tumeghafilika na alfajiri, lakini ukiinuka alfajiri kuna power fulani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ukiinuka alfajiri ukiwa na nia kwenda kutawadha, kuna note fulani inafunguka ya kwanza, ukienda kutawadha noti ya pili inafunguka, na ukiswali noti ya tatu. Hasa unajihisi mchangamfu. Hasa shetani hana nafasi ya kuja kukufikia wewe, kukupa mawazo mabaya ambayo yatasababisha wewe usifikie malengo yako ya siku katika programu yako ya siku. Ni alfajiri. Remedy ya pili ni mswaki, kupiga mswaki. Hii pia nimeiona kwamba inasaidia sana. Ukipiga mswaki shetani yuko mbali na wewe, na asili ya mtu kuogopa kitu ni shetani huja akamweleza katika masikio yake kuna kitu fulani huwezi kuachieve, kuna what you want to achieve you can't achieve it. Shetani anakupa hiyo ndio one of the example of hetero suggestions, anakuelezea kwamba kitu fulani hukiwezi. Hasa ukipiga mswaki shetani anaketi mbali na wewe, chochote kile ambacho unataka kukifanya unakifanya bila wasiwasi. Shukran, jazakumullahu khair.
Karibisha Jumaani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jumaan Abdullah, mkazi wa Chuda Spaki. Nilipoona mwanzo, kabla sijasema kitu chochote, natoa shukrani kwa Babu Ali kwa kuniita katika mhadhara huu, kwa kunithamini kama mtoto wake, ili kuwapatia watu faida hasa kwa vijana.
Na saa hii tumeharibikiwa na vijana wengi sana kwa mambo mbalimbali, lakini namshukuru sana pia na nyinyi nyote kwa kunipatia fursa hii ya kusimama hapa na kunipatia masikio yenu ili muweze kusikiza mawili matatu na mimi. Baada ya kushukuru BABUALI na pamoja na maustadhi wangu wazee, ningependa kueleza changamoto zangu kama kijana, na pia vijana wengine wana hizo changamoto kama sijakosea. Na pia nitaeleza changamoto vipi utakubaliana nao katika changamoto hizo ili usitoke kwenye mwangaza ukaingia kwenye giza. Changamoto za watoto sengine ni wazazi. Wazazi huchangia pia watoto kwenda na kinyume na sheria. Utapata mzazi ni mkali, mzazi wa kiume ama mzazi wa kike, mpaka yule mtoto anakwenda na maadili ya kisheria ya Kiislamu, na hiyo si vizuri. Mtoto yule anaharibikiwa na mapema, na mwenyewe pengine ana malengo yake. Pia nitaeleza vipi ikiwa mzazi wako ni mkali, utakubaliana naye vipi, utatumia hikma gani ili na wewe upate fadhila za Allah hata kama mzazi wako ni mkali. Jambo lingine, changamoto yangu ilikuwa ni maradhi. Maradhi yalikuwa kwa nikiniregesha sana nyuma. Ningependa sana kueleza ni vipi mzazi wangu alikuwa kwa akinipatia changamoto mbalimbali, lakini wakati hainiruhusu kabisa. Changamoto nyingine ni financial, pesa. Nasoma kwa tabu, si madrasa, si skuli, hata mambo mengine ni ibidi nimtoke mtu afanye kibarua chochote ndo ili apate kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hizo ndo changamoto zangu, na siku nyingine nitakuja vizuri kuwaeleza ni vipi takubaliana nao changamoto hizi ziweze kufaulu katika maisha, na lazima utumie hikma ya hali ya juu. Solution, nataka kusema haraka haraka solution, kisha alafu tuombe dua ili siku nyingine, najua mna hamu sana ya mimi kuzungumza vipi. Jambo la kwanza, tumtangulize Allah sana, tumtangulize Allah sana, manake yeye ndo kila kitu. Ikiwa yeye atakupa mitihani, mitihani yenyewe ni mbalimbali, basi na yeye atakupatia mwongozo katika mitihani hiyo. Tusichukue uamuzi wa haraka. Ya pili, tusichukue uamuzi wa haraka. Na ya tatu, usikasirike. Alafu ya nne, kuwa na subra. Tujiepushe na marafiki wabaya, tuangalie nani wa kumfuata wa kutaka ushauri. Kama BABUALI hapa ni mzee wetu sana, yuatupatia ushauri kama nini watoto wake. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa afwa minkum. Allah tukutakabalie swala zetu, zaka zetu, sijida zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukubaliane, tukutane tena nini.
Amin.
Shukran.
Namkaribisha Arif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Arif Rahim, naishi Chuda Kiziwi, nimemaliza primary education. Topic ya leo ni how to conquer your fears.
Kwanza lazima ujue fear yako yatoka wapi. Nitakupa experience yangu. Fear yangu ilitoka na kama interview, nilikuwa naogopa kama kuulizwa maswali. Hiyo fear ilitoka madrasa, kulikuwa kuna watoto, huwa kuna ustad akiuliza maswali wakikosa wanachapwa. Sasa hapo fear ndio ikaniingia. Kaona kila nikiuliza swali lazima nijibu sawa, nisipojibu sawa nitaumizwa. Sasa hiyo fear inaweza kukosesha hiyo dream zako, hope zako. Kwa mfano, unaweza kuwa watakuwa manager, uenda pale kwa interview wauliza maswali, hapo hiyo fear inakuzidia mpaka kuulizwa swali rahisi kama who is the president of Kenya, wapiga mahesabu, sijui kuna pi, sijui kuna nini, huku ushakosa job, umeuliza swali rahisi, lakini hiyo fear imekuzidi. Sasa hiyo fear tutaiconquer vipi? Kwanza kuna remedy mbili. Ya kwanza ni kuface it head on, pigana nao. Lazima upractice, uende kwa watu ulize maswali ili hii fear itoke. Ona hawa wanaoniuliza maswali pia ni watu, hawezi kukutafuna wakumalize. Pili, ambao ni ultimate remedy, ni iman. Lazima uwe na iman kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu, aliyekuumba wewe na vitu vingine vyote. Sasa ukiwa unamwamini yeye, yeye atakuprotect, atakuweka sawa, hutokuwa na fear, hutokuwa uogopa sana. Sasa hizo ndo remedy zangu mbili. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.